Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi nashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, tunawaalika katika kipindi cha darsa katika chaneli ya Al Hidaya ambayo inapatikana katika YouTube pamoja Instagram na Facebook pamoja na TikTok. Katika darsa ya leo, ndugu mpendwa katika imani, ningependelea tuangalie tunaitwa ya kuwa sisi ni waumini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita katika Qur'ani ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, ya kuwa enyi mliamini. Je, leo nataka tujue basi ni kina nani wale ambao wameamini, na basi hii imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiongelea kwa mara nyingi katika Qur'ani, basi ni nini na ni kitu gani ambacho inatufanya basi tukue katika miongoni mwa wale ambao wametajwa ya kuwa wao ni waumini. Naam, katika basi mlango ya imani tunapata imani iko na nguzo ambazo ni sita, ambayo ya kwanza tutapata ni atuminu billah, lazima ukuwe mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ndiposa yeye hatakuita muumini. Na basi sio tu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bali lazima huamini pia na wamalaikati, lazima uamini na malaika. Yaani ukishaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujue ya kuwa kunako viumbe ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawatumia kwa ajili ya kufikisha wahi kwa wanadamu. Na basi kwa kupitia basi hao malaika hawaji tu kwa wanadamu tu wa kawaida, bali Allah subhanahu wa ta'ala anawatuma warusulihi. Lazima tuamini ya kuwa iko mamitume, na basi tukimwamini ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, na basi tunamwamini ya kuwa amewaumba malaika, na hawa malaika akawaumba kwa minajili ya kuleta wahi kwa wanadamu ambayo wako wengi malaika, wengine wakituletea mvua, wengine wamewaweka kututoa roho, wengine wakawekwa watulinde, wengine wakawekwa waandike mema na mabaya, anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ya kuwa ametujalia raqibu na atid ya'lamuna ma tafalun, ya kuwa ametujalia tukakuwa na malaika wawili upande wa kushoto na kulia, ambayo ni raqib na atid, kazi yao ikiwa ni ya kuandika yale mema na mabaya ambayo tunayafanya. Na basi akajalia kuumba malaika maarufu Jibril alayhi salam, ambayo ni malaika mwenye alikuwa anatumika kwa ajili ya kuteremsha wahi kwa mamitume. Na basi ndiposa tunapata ya kuwa ile nguzo ya tatu ya imani ni kuamini kwa mitume. Ina maana ukishaamini kwa mitume, Allah subhanahu wa ta'ala ametuma malaika kwa mamitume na vitabu, yani amewatuma mitume ili waje kwetu wakibeba angalau kitabu ama angalau wahi ambayo umma yote kutoka Adam alayhi salam mpaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ya kuwa qultu la ilaha illa Allah, ya kuwa waseme ya kuwa yuko tu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye anapaswa kuabudiwa kwa haki na wala hana mfano wowote yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake, wala fi mulkihi, wala katika ufalme wake. Na basi tukishaamini ya kuwa alikuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuleta wahi kwa mamitume, ina maana wa kutubihi, lazima tuamini kwa vitabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwao ni Alkitabu Alkarim, Quran, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha iandike kabla ya mimi na wewe kuumbwa, ama kabla ya Adam alayhi salam kuumbwa, na ikafahidhiwa. Anasema katika Suratul Buruj katika aya ya mwisho ya kuwa katika hii Qur'ani fi lauhin mahfudh, alikuwa mwenye kuitunza katika sehemu patakatifu katika pepo iitwayo mlango ya Lauhin Mahfudh. Na ndugu mpendwa katika imani, katika hicho kipengele ya kuamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujue kuwa kunayo Injili ambayo alitumwa nayo Isa alayhi salam.
Ya kuwa awaambie watu ya kuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wala wasimshirikishe na chochote na kadhalika. Hivyo hivyo akateremsha Zabur Allah subhanahu wa ta'ala, na basi akateremsha Qur'ani, na ikakuwa Qur'ani kitabu ya mwisho ambayo inaeleza kila kitu. Na basi tukishaamini kwa Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ya kuwa akitugusisha Allah subhanahu wa ta'ala madhara hakuna mwenye hatatuondolea isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inatupeleka katika kipengele cha mwisho ya imani ambayo ni khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, ya kuwa chochote ambacho ni kizuri, chochote ambacho ni kibaya, tunajua ya kuwa inatokamana na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, inatokamana na nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusije tukaione ya kuwa chochote kile kibaya kinachofanyika basi sio Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake kule halikolazwa, anatuambia ya kuwa muumini yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda na akamuita mu'min, atakuwa mwenye ako katika majaribio, na ni huyo mwenye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Basi hizi zote ukiyatazama, ndugu mpendwa katika imani, lazima uamini kwa Allah ndiposa utamwamini kwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Haitakuwa ya kuwa unamwamini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ama unaamini Isa alaihi salam, lakini uamini kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma nayo, wala uamini maneno yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempea ya kuwa haje hatupee sisi. Na basi kama hunaamini basi kwa Qur'ani, lazima uamini ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiteremsha Qur'ani kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiposa itufikie sisi na ndiposa tuielewe Qur'ani, akatuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akuwe mwenye kutuieleza hiyo Qur'ani, akuwe mwenye kutueleza dini yetu ambayo inasihi tuyafanye, ndiposa tuitwe wale ambao wameamini. Na katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ametutaja ya ayuha nas na ya ayyuhalladhina amanu. Akitaja wale ambao wameamini, ina maana wale ambao wamekwisha thibitisha kimoyomoyo, kiwaziwazi, mpaka kwa akili na vifundo vyote vya kimwili kiwaziwazi, najua bayana ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, na anajua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kaumba malaika, na anajua kiwaziwazi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katuma na vitabu na katuma na mamitume na akatuma basi miongoni mwao ya kuwa yeyote kibaya na kizuri kitokamane, basi ukuwe na maradhi, ujue ya kuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na basi katika hichi Qur'ani takatifu anatuambia ile khairi yake ama na akatueleza shari yake, akisema anatugusisha maradhi ama anatugusisha madhara. Tunamwangalia kisa ambayo ni maarufu katika Qur'ani, kisa cha Ayuba alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anampea basi madhara ya maradhi ili afanye nini? Akuwe mwenye kujaribu ya kuwa imani yake Ayuba alayhi salam itakuwa vipi. Je, ndugu mpendwa katika imani, ukiwa mgonjwa, je, unajua ya kuwa hii ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amekupea hii jaribio ndiposa upate kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Ayuba alayhi salam anamlilia Allah ya kuwa inni masanni dhurri, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye amemletea ile ugonjwa, siyo mkono ya binadamu wala si uchawi wowote ambayo inafanyika mpaka mtu akakuwa mgonjwa. Anasema Allah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja ya kuwa lau umma wangekuwa wamekusanyika pamoja, ala an yadhuruka bishaiin, ili wadhuru mtu fulani, lam yadhuruka bishaiin illa qad kataba Allahu lak, ya kuwa hawawezi kudhuru Kwa chochote kile isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha kiandika, ya kuwa iko siku fulani utakuwa mgonjwa, iko siku fulani utakuwa na afya nzuri. Na anasema tena Rasuli sallallahu alaihi wasallam akiendelea na hadithi kama hiyo, anasema na lao umma wangekusanyika pamoja wafanye nini? Ili an yanfauka bishiyin, ili wakunufaishe kwa chochote. Lam yanfauka bishiyin illa qad kataba Allahu lak, hawawezi kutunufaisha kwa chochote isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikiandika. Na cha maajabu, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema rufiat aqlam wajaat suhuf, ya kuwa kalamu zimeshainuliwa na basi wino imekauka. Yani maandishi ya Allah pindi ambapo unaumbwa katika tumbo ya mama yako, Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuwekea mikakati ya mwanzo wa kupumua kwako mpaka mwisho wa kupumua kwako. Sasa rufiat aklam, kalamu zimeshainuliwa. Hata leo mtu akuwe mwenye kukuombea madhara, lakini hawezi kwa chochote isipokuwa kwa kudra ya Allah, isipokuwa kwa nguvu ya Allah ile ya khairi wa sharrihi min Allah taala, ya kuwa chochote kile kizuri ama kibaya chatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na basi kuamini kwa malaika, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ya kuwa man asa Jibrila wa Mikaila, ya kuwa yule ambaye atakuwa mwenye kuasi Jibrili pamoja na Mikail hayuko pamoja na sisi. Maana atakayeasi Jibrili, ina maana hatakuwa mwenye kuenda kinyume na yale ambayo anateremsha Jibril alayhi salam, na hatakuwa mwenye kuenda kinyume na alichoagiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema pia, na yule ambaye Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye anataka kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko wengi isipokuwa yule ambaye atakuwa mwenye kukataa. Basi masahaba wanamuuliza Rasuli sallallahu alaihi wasallam ya kuwa basi ni huyu mtu mgani anakataa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema man ata'ani, yule ambaye anakuwa mwenye kunitii, dakhala aljanna, anaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye ananiasi mimi, yani anaenda kinyume na mafunzo ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam, ina maana ana imani, amwamini Rasuli sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ndiye atakuwa amekataa, na basi makazi yake yatakuwa ni moto, wanayadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na huo moto wake mkali. Ndugu katika imani, na basi Allah anasema basi tabia wa waumini ni gani? Unaweza kuamini lakini ukose kufanya matendo, maanake imani ni matendo, anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya aya katika Qur'ani ya kuwa innal ladhina amanu wa amilu salihat, ya kuwa wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya amali nzuri na wakafanya yale mazuri. Yani kuna wale ambao wameamini, unaweza kusema inni amantu birabbi, ya kuwa mimi namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukose kufanya yale matendo ambayo yanakurudisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukose kufanya yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na ukaacha yale ambayo amefundisha Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kisha haujaamini malaika. Sasa lazima kama wewe unakuwa mwenye kuamini, lazima ukuwe mwenye kufanya amali ambazo ni njema, anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao wameamini na kisha wakafanya amali njema ambayo ni nini? Wa iqami sala wa itahu zaka, ya kuwa na wakafanya nini? Wakasimamisha swala, kisha wakafanya nini? Wakaitoa nayo zaka. Angalia, hawa ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Bayyina anatueleza dhalika dinul qayyima. Na basi wale ambao wameamini kisha wakafanya haya mazuri na kisha mazuri yao wakakuwa wenye kusimamisha swala na wakakuwa wenye kutoa zaka, basi hiyo ndiyo dini ambayo ni kamili. Dini haitokuwa kamili kama haina matendo.
Hauwezi kukuwa na imani kama haujaiweka katika matendo, au hautasema ya kuwa wewe umeamini na hujaiweka katika kitendo. Na katika Suratul Mu'min anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha almu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi hizi ndiyo tabia wa wale ambao wameamini, akisema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Katika wale ambao wameamini, Allah anawataja katika Qur'ani ni wale ambao wako na khushu katika swala yao, hawana haraka katika swala yao, yani pupa ya kidunia haiwadhuru hawa wani ambao wanasema wako na imani. Ukisema uko na imani lazima ukuwe na khushu, ingie katika swala yako. Tunakumbuka ile kisa ya yule bana ambaye alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, akamwambia ya kuwa yeye riziki yake imepungua, na naye Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia aende msikitini na akatawadhe na akuwe mwenye kuswali. Akafanya hivyo, lakini alivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna miujiza ilivyofanyika. Na kadhalika Rasul akamwambia aende na haswali na akuwe na khushuu katika swala yake, yani akuwe mwenye kuswali polepole pole. Katika zama hizi tunapata watu wanaswali kwa haraka, wako na pupa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, hauko katika miongoni mwa wale wameamini. Na akasema walladhina hum anil laghwati mu'ridun walladhina hum lizakatihi fa'ilun. Na basi waumini hawa wanatoa zaka yao, yani kiwaziwazi. Na katika hiyo aya akiendelea anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ala salatihim yuhafidhun. Na hawa waumini wanafanya nini? Wanakuwa wenye kuhifadhi swala zao, mida za swala zikifika wanaswali na wanaswali swala zao kwa khushu. Anasema ulaika humul warithun alladhina, anasema alladhina yarithuna firdausa, alladhina yarithuna firdausa hum fiha khalidun, au makazi yao yatakuwa ni Firdaus, pepo ya Allah ambayo iko juu zaidi. Hawa ndiyo waumini. Ndugu mpendwa katika imani, lazima useme uko na imani kama uko na haya vipengele ambavyo tumeviangalia, na lazima ukuwe mwenye kutoa zaka, na lazima ukuwe mwenye kutazama basi saumu yake Allah subhanahu wa ta'ala, manake ndiyo amekwisha yafundisha Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na lazima basi ukuwe na khushu katika swala yako, lazima unyenyekee katika swala yako, na lazima ufanye yale mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na ameamrisha, na lazima uamini katika kudra ya Allah ya kuwa khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, na wala usikuwe miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwanu fi din, katika hiyo machache tuyatarajie ya kuwa tutakuwa wenye kubadilisha na tukuwe na imani ya kikweli ambayo tutakuwa tunaiweka katika matendo. Na yeyote yule ambaye basi halikuwa anamwamini Allah pekee, basi ajue kunavyo vipengele ambavyo anafaa anastahiki kuamini, kama kitabu cha Allah, Rasuli sallallahu alaihi wasallam, siku ya mwisho, na ya kuwa kitu chochote kibaya kinatokamana na ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu wapendwa katika imani, husia wangu ni kuwa tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala na tujitayarishe kufika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake anasema tuamini katika siku ya mwisho. Kama wewe ni ndugu ambaye umeamini, basi amini ya kuwa iko siku utapelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa wewe unaiona ni mbali, anasema innahu yaraunahu baida wa narahu qariba, ya kuwa sisi tunaiona ya kuwa pepo ya Allah subhanahu, yani siku ya mwisho ni mbali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiona ikiwa ni karibu. Ya ikhwanu fi din, tubadilishe tabia zetu kabla siku ya mwisho haijafika, ama kabla ya siku yetu ya mwisho katika dunia kufika. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe wenye kuzisikia na wenye kuzifuata, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tukuwe na makazi nzuri katika pepo yake, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wale ambao wako na hali ya chini wakuwe na imani ya juu. Naam, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.